Kiwa kero za majani, wala majani hayafadhiliki, ndio maana sipatani na majani, nachukiwa na
12389 wherever you are. Kwa mara ya kwanza huenda kolabo kubwa zaidi kuwahi kufanyika kwake Harmorapa ikawa ni hii kati ya Harmonize pamoja na yeye mwenyewe The Big Boss Sura Mbovu Harmorapa. Bwana, ni baadhi ya majina pekee ambayo amekuwa akijiita na ambayo amekuwa akiitwa na mashabiki kutokana na pale alipoweza kuingia kwenye beef kubwa na WCB ambayo kwa sasa imebahatika kuwa na mashabiki wengi ambao mara nyingi ukienda kinyume na vile ambavyo wanapenda wao, basi kubali kupata kila aina ya tusi. Sema tu kama ni mara yako kwanza kunitembelea, hii ni HBTV Bili Has Billion, nitage HB Has Billion ndio majina yangu. Cha kufanya tu bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza straight. Utakuwa unaungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmorapa, yeye mwenyewe ameweza kuthibitishia Watanzania ya kuwa tayari bifu iliyokuwa kati yake yeye pamoja na Harmonize imekwisha, na pia ameweza kueleza uhalisia juu ya kile ambacho huenda ikaja kutokea na collaboration nzuri ya maisha yao kwa ujumla. Tayari ameyaweka wazi ya kuwa yamekwisha kufanyika. Kupitia ukurasa huo wa Instagram, Harmorapa yeye mwenyewe ameweza kukiri hilo baada ya kumpongeza Harmonize kwa kumweleza kuwa tayari ameweza kufanikisha mambo ambayo yalikuwa yanangojewa kwa hamu zaidi katika maisha ya Harmorapa, na kwa sasa ameweza kuongea pia kwa kuongezea juu ya kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya katika tua zake za kila siku, huku akimsifia kwa moyo wake wa kishujaa ambao amekuwa akimuoneshea yeye Harmorapa. Na ugomvi ambao walikuwa nao baina ya hawa mastaa wawili tayari hatimaye umemalizika kupitia hiki ambacho Harmorapa mwenyewe ameweza kukikiri baada ya kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ambacho HB Has Billion naona ni vema tu nikusomee, then you can understand nini ambacho Harmorapa amekimaanisha zaidi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameandika Harmorapa 12389 wherever you are. Hakika nimeamini kuna binadamu, hakika nimeamini wapo watu, ila hawezi ukakubalika na kila mwanadamu vile vile at the same time, ya kuwa binadamu ndio tulivyo siku zote, lakini hadi wewe uweze kukubalika na kila mtu ujue una utofauti, na kiukweli inabidi uwe na ubinadamu ndani yako ndio kila mmoja anaweza kidogo akakubali. At Harmonize_TZ Harmorapa akasema, umekuwa sababu kubwa sana ya mimi kuwa hapa. Thanks bro. THANKXBRO. Thanks bro. Na nimeona ubinadamu ambao unao, yani yanayoendelea kuhusiana na maisha yako na maisha yangu, kikubwa ni sababu ya uhalisia ambao uko ndani yako. Yani kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Harmorapa, basi ujue vyote vinatokana na kile ambacho Harmonize amekuwa nacho. Riziki haivutwi kwa kamba ise, ila huja kwa wakati ambao umepangwa. Maneno ya sanaa mara nyingi yanatutoka tu mdomoni na kuomba yasibadilishe heshima zetu hata siku moja. Kikubwa tuangalie tumetoka wapi, na kwa kasi zaidi tuangalie ni wapi ambapo tunaendelea. Hashtag maishani au maisha ni kombolela. Msalimie shemeji yangu, hashtag Sara. Akawa ameweka emoji zipatazo 1, 2, 3, 4, 5, 6 ambazo zilikuwa zinaonyesha namna gani ambavyo Harmorapa amekubaliana na kile kinachoendelea kwenye maisha yake na namna ambavyo Harmonize Anaenda kuwa sehemu ya maisha yake. Be the house billion, of course, na majina yangu kama nilivyo kuinform for the first time. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanitembelea ndani ya HBTV, cha kufanya tu bonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza straight HB Has Billion. Nitakuletea kila kitu ambacho kitaendelea katika maisha ya Harmonize pamoja na Harmorapa. Asante. Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania, tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Kama mapenzi bado. Kiwa kero za majani, wala majani hayafadhiliki, ndo maana sipatani na majani. Nachukiwa.